Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu as-sadisu hadhihi. Ad-darsu as-sadisu hadhihi. Hadha ibnu Hamid wa hadhihi bintu Yasir. Ibnu Hamid jalisun wa bintu Yasir waqifatun. Man hadhihi? Hadhihi ukhtu al-muhandisi. Ahiya aidan muhandisatun? La, hiya tabibatun. Sayyaratu man hadhihi? Hadhihi sayyaratu al-mudiri. Ma hadhihi? Hadhihi mikwah. Nasoma kwa kudhihirisha haraka ya mwisho kabisa ili kila mtu ajue kwamba hapa panatakiwa pasomwe hivi, hapa panatakiwa pasomwe hivi. Ndio malengo yangu ya kudhihirisha harakati za mwisho. Tumefahamiana eh? Darasa la sita linahusiana na hadhihi. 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 Hadhihi ni kama vile hadha, isipokuwa tu tofauti yake ni moja. Hadhihi ni kama vile hadha. Hadhihi wanasema ni ismu ishara, ismu isharatin lilmufrad almuannath, للمفرد المؤنث القريب. Hadhihi tofauti yake na hadha ni moja tu. Anasema hadhihi ismu isharatin, hadhihi ni jina la kuashiria, lilmufrad kuashiria kitu kimoja, almuannath cha kike, alqarib kilichoko karibu, kitu cha kike kilichoko karibu, alqarib kilichoko karibu. Hiyo ndo maana ya hadhihi. Ukiulizwa ma maana hadhihi, ni nini maana ya hadhihi, wewe sema tu ismu isharatin lilmufradi almuannathi alqaribi. Hadhihi ni jina la kuashiria kitu kimoja cha kike kilicho karibu. Tofauti yake na hadha ni hii moja. Hadha inatumika kuashiria kwenye vitu vya kiume, hadhihi inatumika kwenye vitu vya kike. Tumefahamiana? Ina maana mathalan umekutana na kabinti cha kike, unaashiria kwa binti huyu, unasema hadhihi Aishatu, huyu ni Aisha. Tumefahamiana? Umekutana na gari. Gari ni kitu ambacho kinasifika na sifa ya ukike, kwa maana kinatumika kama vile ni kitu cha kike. Unasema hadhihi sayaratun, hili ni gari. Hili ni nini? Gari. Tumefahamiana eh? Na mfano wa hivyo. Tusome darasa letu ili tuweze kutambua kile ambacho kinakusudiwa kwenye utumikaji wa hadhihi. Qala hadha ibnu Hamidin. Na tambitu, kila tunapozidi kusonga mbele katika madarasa, anagusia yale mambo ya nyuma tuliyoyasoma pamoja na kuongezea kile kitu kipya. Tumefahamiana? Kwa kwenye darasa hili mfano mwanzo hapa amesema hadha. Anajua wewe unafahamu maana ya hadha, umeshaisoma huko nyuma. Kwa hiyo anairudia mimbabil muraja, katika mlango wa kurejea, ili wewe ufanye muraja, ufanye marejeo, usisahau hadha tena. Tumefahamiana? Qala hadha ibnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamid. Hadha ibnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamid. Wa hadhihi bintu Yasirin, na huyu ni binti wa Yasir. Hadha ibnu Hamidin, huyu ni mtoto wa Hamid, yani mtoto wa kiume. Ibn ni mtoto wa kiume. Wa hadhihi bintu Yasirin, na huyu ni binti yake Yasir. Umeona, ameashiria kwa kijana wa kiume akasema hadha. Ameashiria kwa binti kijana wa kike akasema hadhihi, au mtoto wa kike akasema hadhihi. Tumefahamiana? Ibnu Hamidin jalisun, Ibnu Hamidin jalisun, mtoto wa Hamid Mtoto wa kiume wa Hamid, jalisun ni mwenye kukaa. Wa bintu Yasirin waqifatun, na binti yake Yasir ni mwenye kusimama. Wa bintu Yasirin waqifatun, na binti yake Yasir ni mwenye kusimama. Nimesema yale yote ambayo tumeyasoma huko nyuma huwa anayarudia. Ukizingatia hii mistari miwili ambayo tumeisoma, kuna mudhafun na mudhafun ilayhi. Kuna mudhafun na nini? Mudhafun ilayhi. Kuna kilichoegemezwa na kilichoegemezewa. Ukizingatia amesema hadha ibnu Hamidin, ibnu Hamidin, ibn ni mudhafun, Hamidin ni mudhafun ilayhi. Mtoto wa Hamid, mtoto wa kiume wa Hamid, mtoto wa kiume ameegemezwa kwa nani? Kwa Hamid. Kwa maana yeye huenda ndiyo baba yake au ndiyo mlezi wake. Vile vile wa hadhihi bintu Yasirin, bintu Yasirin, bintu Yasirin, binti yake nani? Yasir. Binti ameegemezwa kwa Yasir. Vile vile aliposema ibnu Hamidin jalisun, ibnu Hamidin jalisun, kijana mtoto wa kiume wa Hamid, mtoto wa kiume wa Hamid, ibnu Hamidin, mtoto wa kiume wa nani? Wa Hamid. Mtoto wa kiume wa nani? Wa Hamid. Jalisun ni mwenye kukaa. Ibnu Hamid mudhafun na mudhafun ilayhi. Na ndio maana Hamid kuanzia mwanzo, ibnu Hamidin, bintu Yasirin, haya majina ya mbele yote unaona ni kasratain. Umeona eh? Ni kwa sababu ni mudhafun ilayhi, na siku zote tumesema mudhafun ilayhi ima ataikwa kasratain au ataikwa kasra, itategemea ana al au hana al. Tumefahamiana? Qala man hadhihi, man hadhihi, ni nani huyu? Man hadhihi, ni nani huyu? Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada yake muhandis. Huyu ni dada yake nani? Muhandis. Muhandis mnajua mashekhe? Muhandisi eh? Kwa Kiswahili tunasema muhandisi eh? Lugha iliyozoeleka ni nani? Engineer, si ndio eh? Wanasema engineer. Sasa sijajua kama engineer ni Kiswahili fasaha au vipi. Nitaenda kuwauliza BAKITA. Sawa eh? Lakini muhandisi anafahamika. Kwa hiyo hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada yake muhandisi. Ukhtul muhandisi mudhafu na nani? Na mudhafu ilayhi. Kwa hiyo wakati unapozidi kusoma kusonga mbele, yale ambayo tumeyasoma yanazidi kugusiwa, kwa maana tusiende mbele tukayasahau ya nyuma. Ahia aidan muhandisatun, ahia, je na yeye vile vile. Umeona ametumia hiya vile vile, ametumia hamza istifhamia, ametumia hiya badala ya kumtaja huyo ukhtul muhandis, badala ya kusema a ukhtul muhandisi aidan muhandisatun, badala ya kutumia maneno yote hayo kurefusha maelezo, akatumia tu lafudhi dhamiri ambayo itakaa badala ya kile ambacho ameshakitaja nyuma. Ameshajulishwa kwamba huyu ndio nani? Huyu ndio dada wa muhandisi. Sasa hakuna haja tena ya kuanza kurudia dada wa muhandisi, je na yeye vile vile ni muhandisi? Anatumia tu dhamiri hiya, nasema ahia aidan muhandisatun, na yeye vile vile ni muhandisi. Na siku zote tukiulizwa kwa kutumia hamza istifhamia, jawabu la kuwa kwa nini? Kwa la au naam. Yani mwanzo kabisa pale ima useme la, sawa, au naam. Waadhini wengi wanapoadhini wanasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ni sahihi? Maana ni jambo la husiana na darasa letu. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hata jumbe anaadhini hivyo sana, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ni sahihi mashekh?
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rasul haina shadda kwa sababu ni mudhafun, na lafdhul jalala Allah ni mudhafun ilayhi. Atakuwa sema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. So anna Muhammadan Rasulullah, asiweke shadda. Mudhafun kwa sababu ni mudhafun na mudhafun. Hata alikuwa na adhini anasema hivyo, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ni makosa. So ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, usiseme ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, usiweke shadda kwenye nini? Ra, kwa sababu ukiweka shadda ina maana umeingiza al. Tumefahamiana eh? Ukiweka shadda kwa sababu min hurufi shamsia, ni katika herufi za nini? Za shamsia. Tumefahamiana eh? Qala ahiya aidan muhandisatun, je, na yeye vile vile ni muhandisi? La, hapana. Hiya tabibatun, yeye ni daktari, yeye ni daktari. Sayaratu man hadhihi, sayaratu man hadhihi, niliwaambia sayaratu man, sayaratu man ni mudhafun na mudhafun ilayhi. Hiyo man ni mudhafun ilayhi, na ukitaka kujua kwamba ni mudhafun ilayhi, hilo jawabu hilo utakalolijibu liweke badala sehemu ya man, ndio utajua kwamba ni mudhafun ilayhi au ni mudhafun na mudhafun ilayhi. Kwa maana sayara ni mudhafun na man ni mudhafun. Kwa hiyo uwe unatakiwa ujichunge sana, usije kuweka tanwini kwenye sayara, usije kusema sayaratun man hadhihi, useme sayaratu man hadhihi bila ya kuweka tanwini. Qala hadhihi sayaratu almudiri, hadhihi sayaratu almudiri, anasema hili ni gari la mudiri, la kiongozi. Ma hadhihi, ni nini hiki? Ma hadhihi ndio ile ma ismu istifhamia lighairi alaqil, ndio hii jina la kuuliza kwa kitu ambacho hakina akili, unaulizia kuhusiana na kitu ambacho hakina utambuzi. Ma hadhihi, ni nini hiki? Qala hadhihi mikwatun, hadhihi mikwah, hii ni pasi. Hii ni nini? Pasi, na maana pasi inaitwa mikwah. Qala liman hadhihi, liman hadhihi, ni cha nani hiki? Man, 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 sinajua ismu istifhamia lilaqil, jina la kuuliza kwa kitu chenye akili. Ukitaka kuuliza umiliki wa kitu, unataka kujua anayemiliki hichi kitu ni nani. Ukitaka kuuliza umiliki wa kitu, anayekimiliki hicho kitu ni nani, huulizi jina la huyo mtu, unataka ujue mmiliki ni nani. Kuna tofauti mtu akisema man hadha, sawa, na mtu akisema liman hadha. Man hadha ni nani huyu, kwa maana huyo, mfano akhi hapa, man hadha ni nani huyu, nataka nijue nani. Nachokitaka mimi kukijua ni jina lake huyu, sawa. Lakini nikitaka mathalan na kitabu hichi hapa, nasema liman hadha, ni cha nani hiki, kwa maana milki ya huyo anayemiliki hichi kitabu ni nani, anayemiliki hichi kitabu ni nani. Tofauti ya man na liman. Man unauliza kuhusiana na jina, unataka ukitambue kitu. Tumefahamiana eh? Mathalan ni mtu unasema man hadha, nani huyu? Kama anaitwa Muhammad unasema hadha Muhammad, utajibiwa huyu ni Muhammad. Lakini nikitaka kujua huyo Muhammad mathalan ni mtoto wa nani, sawa? Au kitabu hichi hapa, nauliza anayemiliki hichi kitabu ni nani, nasema liman hadha, liman hadha. Kwa hiyo hii lam inaitwa lamul milk, inaitwa lamul milk. Lamu hii ambayo inakuwa hapa inaitwa lamul milk, lamul milk, lamu ya umiliki. Inaonyesha kwamba man alladhi yastahiq, man ni nani anastahiki, ni cha nani? Man alladhi yamlik, ni nani ambaye anamiliki hicho kitu ambacho nakiulizia. Hiyo liman. Tumefahamiana Musabi? Inaitwa lamul milk. Usio kusema lamu, kuna lamul milk, usio kusema lamul mulk. Mulk ni ufalme.
Sawa? Lamu milki, lamu ya umiliki. Sawa? Qala liman hadhihi, ni cha nani hiki? Liman hadhihi, ni cha nani hiki? Qala hadhihi li Khalidin, hichi ni cha Khalid. Vile vile yule mmiliki ambaye utakayemtaja ni lazima umwekee hii lamul milki. Hilo jawabu yule mmiliki sasa utakayemtaja huyo mmiliki, si ndo anauliziwa kwamba anayemiliki ni nani? Ni fulani. Huyo mmiliki vile vile ukimleta kwenye jawabu lazima umwekee hii lamul milki, kama hapa alivyofanya. Hadhihi li Khalidin, hadhihi li Khalidin, hiki ni cha Khalid. Na lamul milk min hurufi aljar, lamul milk min hurufi aljar, miongoni mwa herufi za jar tumezisoma nne, si ndio? Ziko nyingi, sio nne tu. Miongoni mwa herufi za jar ni hiyo lamul milk, na ndiyo maana ikiingia kwenye jina, mwisho wa jina kuna nini? Kasra au kasrateni. Hapa amesema hadhihi li Khalidin, hadhihi li Khalidin, hiki ni cha nani? Cha Khalidi. Tumefahamiana mustadhi? Adarajatu Anasin hadhihi, adarajatu Anasin hadhihi, je ni baiskeli ya Anas hii? Je ni baiskeli ya Anas hii? La, hapana. Hadhihi darajatu Ammarin, hii ni baiskeli ya Ammar. Hadhihi jadidatun, hii mpya. Hadhihi jadidatun, hii mpya. Wa darajatu Anasin qadimatun, wa darajatu Anasin qadimatun, na daraja na baiskeli ya Anas ni ya zamani, kwa maana imechakaa, ni kuukuu, ya zamani. Tumefahamiana eh? Qala hadhihi sa'atu Ali, hadhihi sa'atu Ali. Ukisoma mpaka mwisho tumefahamiana, ili kudhihirisha haraka utasema hadhihi sa'atu aliyin, ukiwa kama unaunganisha hadhihi sa'atu aliyin hiya jamilatun jidda. Tumefahamiana eh? Mimi malengo yangu ya kusoma mpaka mwisho ni ili musikilize harakati za mwisho, ujue hichi kinatamkwa hivi. Qala hadhihi sa'atu aliyin, hii ni saa ya Ali. Hadhihi sa'atu aliyin, aliyin, kwa nini imetoa kasratain? Kwa sababu ni mudhafun ilayhi. Tumefahamiana? Qala hadhihi sa'atu aliyin hiya jamilatun jidda, hii ni saa ya Ali. Hiyo saa, hiyo saa jamilatun jidda, ni nzuri sana. Jamilatun jidda, ni nzuri sana. Hadhihi mil'aqatun wa hadhihi qidrun. Hadhihi mil'aqa, hiki ni kijiko, kijiko, mwiko, sawa. Wa hadhihi qidrun, na hii ni sufuria. Almil'aqatu fil qidri, almil'aqatu fil qidri, kijiko, mwiko uko kwenye nini? Kwenye sufuria. So lazima sufuria, hata kama ni hichi ambacho kinaonekana hapa, kiko kama mtungi lakini wa chuma, sawa eh? Qidrun, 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 eh?
في القدر أو
ايوه في القدر، الملعقه في القدر. من اسمها قدر، الملعقه في القدر، sawa eh? Hadhihi baqaratu alfallahi, hadhihi baqaratu alfallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Hadhihi unfun, hadha unfun wa hadha famun, hii ni pua na afwan, hadha anfun, hii ni pua, wa hadha famun, na huu ni mdomo. Ameweka picha zake hapo mbele. Hadhihi udhunun wa hadhihi ainun, hili ni sikio na hili ni jicho. Wa hadhihi yadun wa hadhihi rijlun, na huu ni mkono na huu ni mguu. Tumefahamiana maustadhi? Leo sasa twende tukafanya muraja, tupitie haya ambayo tumeyasoma. Kesho insha Allah tutakuja kufanya tamrin, tutamalizia wale ambao tutafanya muraja, Tutasahihisha wale ambao hawajasahihishwa, kisha tutaangalia tamrini. Sawa, eh? Mazoezi.
Nina swali.
Tamrinat, mazoezi, naam.
Unafahamu vipi kwamba hichi ni kitu cha kike au hiki ni cha kiume? Kwa mfano hiyo famu au udhunun ni kulingana na muundo wa herufi zake au ni kipi inakufahamisha kwamba hiki ni cha kike kwa kutumia hadhi mwanzoni au hiki ni cha kiume?
Sababu ziko mbalimbali wanazitaja. Kwa sasa hivi sisi tutosheke na haya. Sawa, eh? Lakini sababu ziko mbalimbali. Moja wapo kuna ta tanith almutaharrika, ta tanith almutataya, ile taa marbuta, ile ya mviringo hivi. Ukiona jina la hii basi ni ya kike. Sawa? Na kuna mambo mengine, alama nyingine ambazo zinaonyesha kwamba kitu fulani ni cha kike. Sawa? Lakini hivyo sio kwa sisi hapa sasa hivi. Sisi tuendelee kusoma kwenye vitabu. Sawa? Eh? Tukisoma kwenye vitabu tukiona hadhihi cha kike hicho, hadha cha kiume. Sawa? Eh? Kuna sababu, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia kujua hichi ni cha kike au cha kiume. Tumefahamiana maustadhi? Tushike na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.